Wa nyama mjini Unguja wametakiwa kufuata sheria namba 2 ya chakula ya mwaka 2006 inayoelekeza ulinzi, usalama na ubora wa chakula ili kufanya biashara hiyo katika mazingira ya usafi.
Akizungumza na TBC mara baada ya kutembelea na kufunga baadhi ya machinjio kisiwani humo, mkuu wa uendeshaji wa bodi ya chakula na vipodozi Zanzibar ZFDB Abdulaziz Sahib Mohamed amesema hali ya uchafu wa maeneo ya machinjio, usafirishaji usio salama na uchafu wa mabucha ndiyo sababu ya kusitisha huduma hiyo. Taarifa zaidi na Somu Mavura.
Nyama hali nyama nusu shilingi 7,000. Siku nyingine za kawaida kama nyama ipo nusu shilingi 3,500.
Shida na mazingira wanayouzia nyama sio mazuri, sio masafi. Nguo anazovaa anazobebea nyama sio nzuri. Shanifahamu. Kwa hilo kweli nini hawajakosea kuwafungia.
Ni malalamiko ya baadhi ya wafanyabiashara wa chakula katika soko la Darajani mjini Unguja, wakielezea kuhusu kukosekana kwa nyama katika soko hili. TBC ikataka kufahamu ni sababu gani nyama zimekosekana hapa.
Ni tatizo sugu linalotukwamisha ni kuwa madaktari na vipodozi wanatusumbua sana, wanatukandamiza mambo ambayo kwa hatuikniki kuyapata. Kwa sababu mimi vigome vyangu ni viwili, leo na kigari kidogo kikeri, wanaambia nikifunge bodi ya aluminium. Uwezo huo naupata wapi? Sina.
Katika kutafuta ukweli wa suala hili, TBC ikafika ofisi za manispaa ya mjini na kuzungumza na mkuu wa soko kuhusu usafi wa soko.
Usafi ni upo ambao unafanywa na watu wa vikundi pamoja na sisi wenyewe manispaa. Isipokuwa tuna uchakafu wa soko letu, ambapo ni soko letu limejengwa toka ukoloni. Kwa hiyo saruji zake zishakuwa za kizamani, sakafu yake imekuwa ni ya zamani, na ukarabati wake bado haujafanywa.
Kamera ya TBC ikaelekea katika ofisi za bodi ya chakula na vipodozi Zanzibar ZFDB na kuzungumza na mkuu wa uwezeshaji wa bodi hiyo Abdulaziz Shaib Mohamed.
Sehemu ya kuchinjia iwe inatakiwa iwe safi katika mazingira yake ya nje, ya ndani, ikiwemo masuala ya vyoo na sehemu za kuweza kutupa labda mfano kama ni ngozi na vitu vingine. Sasa kati tunapokagua tumehisi haya mambo hayafanyiki vizuri, kwa hiyo ndo tukaona sasa tuchukue nguvu kubwa katika kuwashajihisha wananchi wetu pamoja na wadau wetu ili hili jambo liweze kuonekana kuwa linakuwa zuri na linaleta ufanisi na tija kwa jamii yetu ambao wanatumia nyama hii.
Lakini wapo baadhi ya wafanyabiashara wa nyama ambao tayari wameitikia wito wa bodi hiyo kwa kuboresha magari ya kubebea nyama, na hapa wanatoa wito kwa wafanyabiashara wenzao.
Wito kwamba wajitahidi kufanya mambo mazuri ili hali iende sawa sawa tu, biashara yetu ipate mvuto nzuri.
Machinjio yaliyofungwa ni pamoja na machinjio yaliyopo eneo la Matemwe, Mahonda na Donge, huku machinjio yaliyopo eneo la Kisakasaka na Mwera yakiendelea kutumika. Kutoka Zanzibar, Saumu Mavura, TBC.